Bado tupo katika kuangalia vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, operesheni ambayo mtaalamu Vladimir Putin alianza kuifanya tarehe 24 ya mwezi wa pili 2022, na mpaka sasa ni miaka mitatu bado Ukraine inaendelea kupigika. Tungetamani sana mimi nawe vita viishe jana, lakini sasa bado vita vinaendelea. Tufanyeje zaidi ya kuchambua? Ndio maana tuko hapa katika uchambuzi huu. Mwanakuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli hii. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia na mambo kadha wa kadha, hasa kuangalia kile kinachoendelea uko katika uwanja wa vita huko Kursk ambako Zelensky alijichanganya vibaya. Zelensky alifanya uamuzi ambao unaigharimu sasa Ukraine. Zelensky amefanya uamuzi ambao kimsingi mpaka anakosolewa na wapinzani wake. Kuna bwana mmoja ni mpinzani alikuwa anamkosoa kuwa akasema Zelensky ameingiza taifa mahali pabaya. Angalia sasa hivi kichapo wanachokula sio kichapo cha kawaida. Imagine pale Kursk wanauawa, wanakufa, alafu njoo huku Donetsk na kwenyewe wanapigwa vile vile, alafu ndio huyu Putin anashambulia maeneo muhimu ambayo maeneo haya ndio maana nikakwambia 64% ya taifa la Ukraine hawana tena nini nishati kwa sababu ya kipigo ambacho kimetokea hapo, kwa sababu ya kichapo ambacho Vladimir Putin ametembeza hapo katika hii nchi ya Ukraine. Lakini pia hata alipovamiwa kwake kule, mtego ule alipoutega akamtega nyani na nyani na akaingia, si mtego wa panya ule, si wa nyani ule, sijui wa nini. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa katika haya Zelensky sasa ameanza kutoa taarifa za uongo. Zelensky kama kawaida yao, na mwanzo kabisa wakati vita vinaanza, ninakumbuka mwanzo wakati vita vinaanza walikuwa wana akti waone kama yani, ili wapate ile kuhurumiwa na ulimwengu, walikuwa wana act yani kabisa, unaona action yani Hollywood wameitwa wamepelekwa Ukraine, na pale Ukraine watu wana act kama wanachinjwa kama kwenye movie vile, ili kumfanya Urusi awe aonekane ni mtu mbaya, lakini ni maigizo. Walikuwa wanafanya maigizo, alafu wakifanya vile sasa ndio zile taarifa sasa wanakuja wanazitoa sasa kwenye vyombo vya habari, oh, Urusi amevamia, ameua watu huku, ameua raia huku, amefanya hivi na hivi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Telegram ikawa inatuonyesha ukweli na uhalisia wa mambo ulivyo. Kuna klipu moja watu walikuwa wanaiona, siku hizi ilishapoteaga, lakini ile klipu, lakini kwa wale wanaokumbuka, mtangazaji anatangaza mbele hivi, nyuma huko kuna maiti zimelazwa, na huko maiti zikolazwa kuna maiti moja ikawa inajitengenezea kwenye ile mifuko ya maiti ile inajitengenezea zipu hivi, kwa hiyo ikawa imeharibika. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo, ni michezo ambayo siku zote uwaga wanaifanya kudanganya watu. Sasa ndicho kinachoendelea huko. Zelensky anawadanganya watu baada ya kipigo kikali kutoka kwa mtaalamu Vladimir Putin. Habari nasema adui anatumia chaneli bandia huko Kursk kupotosha habari na kuzidisha hali hiyo kuwa mbaya. Ili kueneza habari za uongo, kituo cha taarifa na uendeshaji wa kisaikolojia hutumia maroboti na channel kamili za Telegram moja kwa moja ambazo zimekuzwa kwa muda mrefu haswa kwa madhumuni hayo ya udanganyifu wa kudanganya umma. Anasema mojawapo ni Kursk sasa, ambayo ilifichuliwa na wakazi na wataalamu wa Kursk. Ilifanya kazi tangu 2019 kama chaneli ya kawaida, na mnamo mwaka 2022 baada ya kuanza kwa SVO ilinunuliwa na watu wasiojulikana. Hiyo ilikuwa chaneli ya kawaida, baadaye ikaja ikanunuliwa na watu wasiojulikana. Anasema na kuna mabadiliko dhahiri katika mwelekeo wa kituo kuelekea uhasi kuelekea Urusi. Ndio maana hao unaona hizo channel sasa ndio zikawa zinatumika kuelezea umma kuwa Urusi anapigika vibaya mno. Ni hizi propaganda. Na mmiliki wa channel ni msaidizi wa Navalny, Karina Orlova, ambaye alikimbilia Marekani kabla ya SVO. Mnakumbuka, kama mnamkumbuka yule bwana Alexei Navalny. Hawa ni watu wake hawa. Na mtandao wa channel sawa na wakala Nao umetambuliwa pia vile vile. Na kituo huunda udanganyifu wa uaminifu wa kuingiza habari na masimulizi ya hofu ili watu waendelee kujua kuwa Urusi anachezea kichapo, lakini ni taarifa za uongo. Na ndio maana unaona wamemind sana huyu bwana ambaye huyu CEO wa Telegram. Wamemind sana bwana Durov, ndio maana imebidi wamkamate kule, kwa sababu yeye habari zake anaongea habari za ukweli, tofauti na hawa wanaleta habari za uongo. Umeona bwana. Tangu Agosti 6 kituo kimekuwa kikichanganya habari za kawaida na taarifa za kutisha kuhusu udhibiti wa wanajeshi wa Ukraine kwenye maeneo yenye watu wengi pia huko Kursk. Hii ni kituo kilichonunuliwa. Yaani kama hivi mtu anakuja, una channel tu ya kawaida, mtu anakuja anainunua, alafu wanaikuza kwa malengo yao hayo, tayari wakiwa wameshaikuza, matokeo yake wanaanza kuripoti habari ambazo ni za uongo. Lakini ukweli ni kuwa kipigo kikali kinaendelea kwa adui hawa ambao ni Ukraine. Na adui anaendelea kujaribu katika eneo la mpaka wa Kursk, lakini anakutana na askari wanaotua, wanaitwa landing troops, na kupata kichapo kikali sana. Na leo hii wanajeshi wa anga walizuia safu ya mashambulio pamoja na kuharibu magari ya kivita ya adui na moto njiani kuelekea Korenevo. Kwa hiyo bado huko kichapo kinaendelea. Na jana wapiganaji wa kikosi cha 57 walikamilisha operation ya kuikamata Konstantinovka kwenye ubavu wa Ugledar, wakiwatimua wanajeshi wa Ukraine waliotua hapo katika hilo eneo. Kwa hiyo kueneza habari za uongo ni utamaduni wao na ni taratibu zao kabisa kabisa kabisa. Na watakuambia, ndio maana nimekuambia siku zote huwa wanatoa habari, kwa sababu najua vita vya kwanza kabla hujaingia kupigana kwenye uwanja wa vita, vita vya kwanza ni hapa kwenye akili yako, kukutia hofu, na adui anachokitumia ni kutia watu hofu. Na ndio maana unaona kule anasema kuwa habari zikawa zinatoka kuwa nini, Ukraine wana advance kuelekea Moscow, na watu huku wanakuwa hey, jamani sasa mbona tunaogopa, mbona kama ni hivyo kweli basi Urusi jamani mbona imekuwaje? Lakini mimi nikawaambia watu hizi habari mnazozisikia ni wao ndio wamezitoa, sio ukweli wa mambo yanavyoendelea kule. Na sasa ndio hivi huyu ndugu yenu Zelensky ameanza kutoa habari za uongo na kutia hofu watu ionekane Urusi anashindwa, lakini Ukraine wanaendelea kusonga mbele. Hizo ni habari ambazo ni habari za uongo, lakini ndivyo hivyo. Kwa sababu sasa tuko hapa sisi kufunua ukweli, ndio tunataka watu waweze kujua. Kwa kabla ujue, kabla mjaenda kupigana vita hivi kwenye uwanja wa vita, lakini kuna vita kwanza vya akili, ambavyo vita vya akili watakuprogram kupitia habari, kupitia media. Wataanza kuprogram akili yako kuwa uone kuwa he, mambo yanaendaje hapa au iko namna gani. Ndio maana unaona watu wengi waliingia wasiwasi kuwa ha, imekuwaje tena Urusi tena ameanza kuchezea kichapo wakati tulikuwa tunaona kabisa alikuwa anafanya vizuri. Ni kwa sababu ya habari za propaganda ambazo ziko hivyo. Mkumbuke mtaalam Adolf Alois Hitler aliwahi kuongea kwa utakaposhinda vita ya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Kwa ilikuwa ni kutia hofu watu. Haya yote watu wa magharibi waga wanayafanya. Nikupe mfano mmoja. Kumbuka Marekani alipoivamiaga Iraki. Yaani askari walioenda kupigana kule, utajua majina yao waliofia kule, utajua majina yao, utajua mpaka wajane waliowaacha, utajua hao askari wameacha wajane, amini watoto wangapi, ameacha mjane na watoto wangapi huyo askari alienda kufia kule. Na hawa watapewa heshima kuitwa hawa wanapigania taifa lao la Marekani. Na angalia, huyu Saddam Hussein alikuwa threat kwa Marekani kwa namna gani? Saddam Hussein aliwahi kufanya nini ndani ya Marekani mpaka watoe majeshi huko kwenda kumnyonga Saddam Hussein, kwenda kumuua Saddam Hussein? Ni kwa sababu wao ndo wanapanga na kuamua nani aishi, nani asiishi. Hii ni tofauti. Wamekutana na Putin, huyu sio huyo wa kumpangia aishi au asiishi. Hii wamekutana na mtu ambaye ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona wakawa hivyo kwa namna hiyo wanatoa ripoti na wakaukalilisha ulimwengu kuwa wale Iraki ni watu wabaya sana, Iraki wale Waarabu ni watu wa ajabu sana, wale hivi na hivi na hivi. Haya, swali ni kuulize, ni nani amewahi kujua askari yeyote kule Iraki ambaye amepoteza maisha? Umewahi kujua hata jina la mmoja mmoja tu, sitaki wawili, askari mmoja tu wa Iraki aliyepoteza maisha?
Lakini ni kwa sababu waliutangazia ulimwengu uonekane Saddam Hussein alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni gaidi, alikuwa ni dikteta ambaye hata raia walikuwa wamemchoka. Kwa hiyo walishukuru Marekani kwenda kuwasaidia kuliondoa hili shetani, lakini ni habari za uongo kabisa. The same Libya kwa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, the same huko Syria kule Bashar nani Assad yule, lakini bado yuko yeye kwa sababu Urusi iko inamsaidia pale. The same pia katika maeneo mengine ambayo wamekuwa wakiyavamia. Kwa ndio maana wanatumia sasa habari za uongo na vyombo vyao kuripoti matukio ambayo sio ya kweli. Nakushukuru sana mwana Ukoo Mwafrika, asante sana.